Na shirika la Human Rights Watch lasema polisi wametumia nguvu kupita kiasi kuharibu mali na kusababisha vifo wakati wakiwatimua watu kutoka msitu wa Mau nchini Kenya.
Viwanjani hii leo, kocha klabu ya soka ya Liverpool Jurgen Klopp amezungumzia matokeo ya mchezo wa jana dhidi ya Chelsea na kukabidhiwa taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka ya England ya msimu wa mwaka 2019-20 baada ya ushindi wa mabao 5-3.
Outstanding, to be honest. I was a bit afraid that I thought if the game is champions, I can't believe.
Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu, muda wa viwanjani ukiwadia.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Vyombo vya habari vya serikali nchini China vimesema kuwa chanjo dhidi ya virusi vya korona iliyokuwa ikifanyiwa majaribio nchini humo inaweza kuwa tayari kutumika na umma mwishoni mwa mwaka huu. Kundi la watafiti nchini humo limesema kuwa linatarajia kumaliza majaribio ya mwisho ndani ya miezi mitatu. Hata hivyo, mnamo mwezi Juni mwaka huu, kundi hilo lilisema kuwa majaribio ya chanjo dhidi ya korona ingechelewa kutokana na kuwa China ilikuwa na idadi ndogo ya maambukizi. Lakini kwa sasa kuna maelfu ya watu wanaoshiriki katika majaribio hayo ya hatua ya tatu katika Falme za Kiarabu, na kampuni nyingine ya Uchina inayotumia mbinu kama hizo inafanya majaribio ya hali ya juu nchini Brazil. Hata hivyo, shirika la afya ulimwenguni WHO linafuatilia kwa umakini, kwani shirika hilo limesema kuwa upatikanaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona itawezekana mapema mwaka ujao. Umoja wa Ulaya unasema kuna wasiwasi kuhusu kufikiwa kwa makubaliano kuhusu biashara kati yake na Uingereza. Michel Barnier anayeongoza mazungumzo hayo kutoka Umoja wa Ulaya anasema bado Uingereza haijaonyesha utayari wake, hali inayosababisha mazungumzo kwenda taratibu. Hata hivyo, kwa upande wa Uingereza, mwakilishi wake David Frost anasema ilifahamika wazi kabisa kwamba mwezi huu wasingelifikia makubaliano yatakayoweka misingi ya makubaliano yoyote ya mbeleni. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya China imesema kuwa inafikiria kutotambua pasipoti za kusafiria za British National Overseas zilizotolewa na Uingereza kama hati zisizo halali kwenye usafiri. Hata hivyo, taifa la Uingereza ilitoa pasipoti hizo za kusafiria kwa wakazi wengi wa mji wa Hong Kong. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari huko Beijing, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina Wang Wenbin amesema kuwa hatua zilizochukuliwa na Uingereza zilidhihirisha wazi kuwa hata ahadi iliyotolewa hapo awali kuhusu pasipoti hazina maana tena.
英方不顾中方的严正交涉，执意在英国国民 海外护照问题上
Kwa kupuuza uwakilishi wa pamoja wa Uchina, Uingereza iliendelea na ujanja wa kisiasa juu ya suala la kutoa passport za British National Overseas.
公 然 违背承诺，违反国际法和国际关系基本准则，对 香港事务和中国内政横加干涉。
Huu ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na kanuni za msingi zinazoongoza uhusiano wa kimataifa na kuingilia masuala ya Uchina na Hong Kong.
中 方对此坚决 反对，对香港事务 和中国内政横加干涉。
Uchina inapinga hili, na ukizingatia kwamba upande wa Uingereza ndio umekuwa wa kwanza kuvunja ahadi zake, Uchina haitambui tena pasipoti za BNO kama hati halali za kusafiri na ina haki ya kuchukua hatua zaidi.
中方对此 坚决反对。由于英方违反 承诺在先，中方将 考虑不承 认英国 国民海外护照作为有效 证件，并 保留采取进一步措施的权利。
Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amelaani vikali mauaji ya wafanyikazi wanne wa mashirika misaada na mlinzi mmoja yanayodaiwa kutekelezwa na kikundi cha wapiganaji cha Boko Haram. Kwa mujibu wa Rais Buhari, wafanyikazi hao kutoka kamati ya uokoaji ya kimataifa IRC na shirika la Action Against Hunger walitekwa mwezi uliopita kabla ya kuthibitishwa kuwa wakwao. Yusuf Mazimu na taarifa zaidi.
Mashirika hayo yameonyesha kusikitishwa kwao na matukio ya mauaji hayo licha ya mara kadhaa kutoa wito wa kuachiwa kwa wafanyakazi hao kabla ya kuuawa kwao. Video moja ambayo iliachiwa mwezi jana ilionyesha kwamba wafanyakazi hao wakijitambulisha mbele ya kamera. Rais Buhari anasema kwamba serikali itafanya kila liwezekanalo kusambaratisha mtandao wa Boko Haram ambao umejiimarisha zaidi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mauaji ya wafanyakazi hao yameongeza hofu zaidi kwa wafanyakazi wa mashirika ya misaada katika eneo hilo la kaskazini mashariki mwa Nigeria ambalo kwa zaidi ya muongo mmoja sasa limekumbwa na mashambulizi ya Boko Haram.
Na Ufaransa imesema kuwa ipo tayari kuhamasisha msaada kwa Lebanon kipindi hiki ambacho uchumi wa nchi hiyo inazidi kudorora. Akizungumza na waandishi wa habari huko Beirut, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Le Drian amesema kuwa serikali ya Lebanon inapaswa kufanya mpango ili kupata msaada kutoka kwa shirika la IMF. Hata hivyo, jaribio hilo lilionekana kutofanikiwa kutokana na changamoto zilizopo upande wa Lebanon juu ya upotezaji mkubwa wa fedha nchini humo. Mdororo wa uchumi nchini Lebanon inasababishwa na ufisadi uliodumu kwa Miongo kadhaa nchini humo, thamani ya sarafu kuporomoka na mfumuko wa bei ya bidhaa, jambo linalolazimisha mamilioni ya raia wa nchi hiyo kuishi kwenye umaskini. Hii ni BBC.
Ni mwenzangu Fatuma Abdallah anayefanyia kazi kutoka nyumbani akikuwasilishia taarifa ya habari kuu za dunia. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kwenye mita band 93.9 FM jijini Nairobi na huko Mombasa. Lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika tu BBC Swahili ambapo matangazo haya yanakujia moja kwa moja. Unaweza kuandika na maoni yako pamoja na nambari yako ya simu. Tukipata wasaa basi tuweza kupigia uweze kuchangia yale yote ambayo utayasikia kupitia matangazo haya ya Dira ya Dunia. Jioni hii uko nami Skola Kisanga kutoka studio zetu za hapa mjini Dar es Salaam, na kutoka Nairobi mwenzangu ni Roncliffe Odit.
Hali ya kwako vipi? Umeshindaje?
Niko salama basi, nikiwa na wewe raha.
Mimi raha zaidi, lakini kwanza tuendelee na matangazo yetu.
Tutazungumza kando zaidi haya.
Na tuanze na taarifa ya tanzia ambapo Uganda imeandikisha kifo cha kwanza cha mgonjwa aliyekuwa akiugua virusi vya korona. Mkurugenzi wa huduma za afya Dr. Henry Mwebesa anasema mgonjwa huyo aliyefariki jana ni mwanamke mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Namisindwa karibu na mjini Bududa mashariki mwa Uganda. Alikuwa akiugua homa, kukohoa na matatizo ya kupumua. Mwandishi wetu Isaac Mumena amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa anajiunga nasi kutoka Kampala. Mumena, matokeo haya yalikuwa yakisubiriwa tangu jana. Serikali inasema nini kingine kuhusu mgonjwa huyu?
Tangu jana kama ulivyosema, Wizara ya Afya ilifahamisha kwamba wanasubiri vipimo kutoka maabara kuu Entebbe. Hatimaye majibu ya vipimo hivyo yameonyesha kwamba mwanamke huyo alikuwa mgonjwa wa virusi vya korona. Mwanamke huyo aliugua juma moja huko wilaya ya Namisindwa, wilaya ambayo inakaribiana na mpaka wa Kenya, ambapo kumekuwa na hatari zaidi ya virusi vya korona kutokana na watu kupenyeza kuingia nchini Uganda. Na Wizara ya Afya imesema kwamba tayari watu 30 waliotengamana na mama huyo mwenye umri wa miaka 34 wako chini ya karantini wakitaka kupimwa kujua hali yao, na watazuiwa kwa muda wa siku 4 kutokana na Wizara ya Afya. Na ni kisa cha kwanza kabisa cha mgonjwa wa virusi vya korona kufariki hapa nchini Uganda, ambapo mpaka sasa watu waliopata maambukizi nchini Uganda ni 1076 huku 958 wakiwa wamepona.
Naam, Mumena, awali taarifa zilikuwa zinakanganya kidogo zikisema mgonjwa huyu si raia wa Uganda. Je, sasa wizara imethibitisha uraia wake?
Mkurugenzi mkuu amethibitisha kwamba taarifa za kwanza zilikuwa za kupotesha kwamba mama huyo ni raia wa Uganda wala sio raia wa Kenya kama zilivyotangazwa mwanzoni hapo jana pale walipokuwa wakisubiri kutoa sampuli za vipimo vyake. Amesema kwamba ni raia wa Uganda na mkaazi wa wilaya ya Namisindwa iliyo katika mpaka na nchi ya Kenya.
Naam, twende kingine kuzungumzia hali ilivyo nchini Uganda kwa jumla. Labda kifupi urejelee tu tena, mpaka sasa wagonjwa wangapi wamethibitishwa, wangapi bado wako hospitali na wangapi wamepona?
Mpaka sasa, Roncliffe, kama nilivyokuambia hapo awali, wagonjwa waliothibitishwa ni 1076 na ambao wamepona ni 958 huku 144 wako hospitalini. Alafu kitu kingine ambacho katika hotuba yake Rais Yoweri Museveni alipohutubia taifa siku ya Jumanne alisisitiza kwa wananchi kwamba watu wa Uganda hawaamini kwamba kuna ugonjwa wa korona, wanasubiri mpaka kifo kitokee ndipo nafikiri wataamini, kwa sababu watu wameregeza mwongozo ule wa wataalamu wa afya, watu hawavai barakoa, watu wanatembea tu maisha yao kama yalivyokuwa zamani.
Naam.
Kwa hiyo akawaambia kwamba wanachezea moto na kama wanaochezea moto watauona. Kwa hiyo nafikiri kifo hiki cha mgonjwa wa kwanza itakuwa fundisho kwa watu wengine.
Raia mashariki mwa Uganda ambapo mgonjwa huyu ameweza kufariki wamepokeaje taarifa hizi, Mumena?
Raia tangu jana wilaya ya Mbale na Namisindwa wamekuwa na wasiwasi kutokea kwa mgonjwa huo, kwa sababu tangu jana raia wa sehemu hiyo walikuwa wao wanasema kwamba mtu huyo tayari wanafahamu kwamba amefariki kutokana na virusi vya korona, kutokana na dalili alizokuwa nazo. Alikuwa anasikia maumivu ya kifua na alikuwa na homa kichwa na pamoja na mafua. Kwa hiyo wao tangu jana walikuwa na uhakika kwamba mtu huyo amefariki kutokana na korona na kuleta wasiwasi kubwa kwa wakaazi wa wilaya ya Namisindwa.
Asante sana. Ni mwandishi wetu Isaac Mumena akijiunga nasi kwa simu kutoka Kampala baada ya Uganda kuandikisha kifo cha kwanza cha mgonjwa aliyekuwa akiugua virusi vya korona.
Na tukiendelea kuangazia kuhusiana na virusi vya korona ni kwamba zaidi ya watu 572 wamepoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini katika saa 24 zilizopita. Lakini kuna wasiwasi kwamba huenda idadi ya waliofariki huko Afrika Kusini kutokana na virusi hivyo ni kubwa zaidi kuliko takwimu ambazo zimekuwa zikionyeshwa. Kwingineko nchini Kenya, zaidi ya watu 796 wameripotiwa kuambukizwa virusi hivyo ndani ya saa 24 peke yake. Aidha, nalo shirika la afya duniani WHO limeelezea wasiwasi kuhusiana na idadi ya wahudumu wa afya wanaoambukizwa virusi vya korona. Sasa mwenzetu Caro Robi anaungana nasi kwa njia ya simu, ambaye amekuwa akifanyia kazi nyumbani na kuangazia zaidi mwenendo wa korona Afrika na kwinginepo. Caro Robi, najua hapo ulipo unaendelea kuchukua tahadhari, kwa sababu nikiangalia watu 796 kwa saa 24 ni wengi.
Aise, inatisha Skola, lakini ndo maisha, ndio janga la kimataifa, tufanyeje?
Kikubwa kuchukua tahadhari.
Tunapambana nalo tu.
Na tangu mwanzo wa janga hili la korona, Afrika Kusini imekuwa ni taifa ambalo limekuwa likiathirika zaidi kwa ukanda wa bara la Afrika.
Naam.
Sasa hali ikoje kufikia sasa, Caro Robi?
Hali ni ya kutia wasiwasi Afrika Kusini. Kumbuka kwamba kwanza ni taifa ambalo limeathirika zaidi barani Afrika tangu mwanzo wa janga hili liliporipotiwa kutua Afrika kwa ujumla. Na sasa hivi kinachotia watu wasiwasi zaidi ni kwamba watafiti kutoka Baraza la Utafiti wa Tiba nchini Afrika Kusini wanasema kuwa idadi waliopoteza maisha ni kubwa zaidi kuliko kawaida, kwani maelfu ya vifo vinavyotokana na COVID-19 huenda havikuripotiwa, yaani vifo rasmi. Na mpaka sasa takwimu rasmi zinaonyesha kuwa ni watu takriban 6,000 wamefariki dunia nchini humo kutokana na COVID-19. Lakini tafiti ambazo zimefanywa katika majuma hivi karibuni zinaonyesha kuwa kumekuwa na vifo 17,000 zaidi kuliko vifo vya kawaida ambavyo vinarekodiwa nchini humo na taasisi hii ya masuala ya tiba. Na watafiti wanasema kuna kwamba vifo 11,000 ambavyo havijaelezwa bayana vimetokana na nini katika majuma hivi karibuni, na wanashuku kuwa vingi kati ya hivyo inawezekana kuwa vinahusiana na COVID-19.
Inawezekana kwa hivyo, lakini sasa hebu tugeukie upande wa Afrika Mashariki. Taifa la Kenya ndilo ambalo kwa zaidi linaonekana kuathiriwa na ugonjwa huu wa COVID-19. Mwenendo wa korona sasa huko vipi?
Kenya nayo kama Afrika Kusini inazidi kurekodi visa vipya kama ulivyotanguliza kusema hapo. Leo imerekodi visa 796 ambavyo vinatokana na vipimo vilivyofanywa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Na hivyo basi kufikisha idadi jumla waathiriwa nchini humu tangu mwezi Machi kuwa 15,601. Hata hivyo kuna 378 ambao wamepona katika kipindi hicho hicho cha saa 24. Waliofariki wamefika 263 baada ya watu wengine watatu zaidi kufariki dunia katika kipindi cha saa 24.
Hakika huenda ni hali ya kuogofya, lakini hebu tuangalie sasa ulimwenguni na kwingineko, janga hili liko vipi, Caro Robi, kama umefuatilia pia huko?
Shirika la Afya Duniani linatia wasiwasi zaidi saa hizi na idadi ya wahudumu wa afya ambao wanazidi kuathirika kutokana na virusi hivi vya korona, hasa katika mataifa ya bara la Afrika, kwa sababu ya kwamba ukizingatia mifumo ya afya Afrika iko duni, huwa mara nyingi hawana wahudumu wa afya wa kutosha, hawana madaktari wa kutosha. Kwa hivyo wale ambao wako katika mstari wa mbele kusaidia, iwapo nao watakuwa wameathirika, basi unajua tayari tunaelekea katika janga juu ya janga jingine. Na ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani inasema kwamba zaidi ya wahudumu 10,000 wameambukizwa COVID-19 Afrika tangu janga hilo kuripotiwa, na inahusisha zaidi maambukizi hayo na uhaba wa vifaa kinga, na ina wasiwasi kwamba wahudumu wa afya watakaoathirika watakuwa wengi zaidi katika majuma yanayofuata. Afrika Kusini, Algeria, Ghana, Ivory Coast na Cameroon pamoja na Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo yana idadi kubwa ya wahudumu wa afya ambao wameathirika.
Shukran. Asanteni mwenzangu Caro Robi anayefanyia kazi kutoka nyumbani, tukiangazia kuhusiana na athari katika bara la Afrika na kwingineko ulimwenguni ya ugonjwa huu wa COVID-19.
Saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia jioni: walitumia nguvu kupita kiasi kuharibu mali na kusababisha vifo wakati wakitimua watu kutoka msitu wa Mau nchini Kenya.
Matangazo haya ni ya Dira ya Dunia, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na jioni hii uko nami Skola Kisanga, studio zetu mjini Dar es Salaam, na kule Nairobi mwenzangu ni Roncliffe Odit. Tunaendelea na taarifa zetu jioni hii ambapo kundi la waasi wa M23 ama M23 lilowahi kupigana na kuteka mji wa Goma limeripotiwa kufufuka na kuanzisha upya mapigano katika maeneo ya Rutshuru huko Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hofu, wasiwasi umejaa miongoni mwa raia, huku mashirika ya kigeni na wabunge mkoani humo wakiitaka serikali ya Rais Felix Tshisekedi kuingilia kati haraka iwezekanavyo. Kutoka Goma, mwandishi wa BBC Byobe Malenga ana taarifa zaidi.
Wapiganaji wa waasi hao wa zamani wa M23 walishambulia vijiji na ngome kadhaa za jeshi la taifa katika maeneo ya Rutshuru na Nyiragongo na kupelekea raia jimboni humo kujawa na wasiwasi. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia katika mkoa wa Kivu Kaskazini, waasi hao wa M23 wamekuwa wakipata mafunzo katika nchi za Rwanda na Uganda ili kuyumbisha usalama wa DRC. John Banyenye Balingene ni rais wa mashirika ya kiraia katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Kulikuwa mapambano ndani ya groupement ya Rutshuru, mwingine wanaita Bikenke, ile mwingine Bikenke kulikuwa position ya FARDC na ile position iko pembeni ya Parc National de Virunga, na ile inaleta inquietude kwa sababu sawa jinsi mnajua territoire ya Rutshuru, chefferie ya Bwisha iliweza kuishi maafa mengi ya vita kuanzia AFDL. Wanajiuliza tena ni nini.
Wabunge katika mkoa huo wamesema kusikitishwa na kujitokeza tena kwa waasi hao wa M23 ambao walikuwa wametokomezwa kabisa na kuomba rais wa DRC Felix Tshisekedi pamoja na vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa hapa mchini MONUSCO kuingilia kati. Emmanuel Ngaruye ni mbunge mchaguliwa wa tarafa ya Rutshuru.
Ngambo za mtaa wa Rutshuru na ngambo wa Nyiragongo kumeripotiwa masasi mengi yameweza kulia, na hiyo inawezekana ni wapiganaji wa M23 ndio wanaanza kuleta hiyo mivurugo, na ndio kwa maana tunapiga yowe tukaita wakubwa viongozi, hasa rais aweze kufanya yote iwezekanavyo, watume jeshi ambayo limefunzwa na yenye kukuwa na vifaa ili waweze kufunga njia kwa hayo maharamia ambao wanatafuta tena kuleta vita ndani ya province yetu.
Mapigano hayo mapya kutoka waasi wa M23 imeibua hisia mseto kutoka raia wa kawaida katika maeneo haya ya mashariki mwa Kongo.
Tuna magumu mengi ndani ya nchi sasa, tuna Ebola, tuna corona, tunakosa ile itatua tena vita nayo inatokea. Rais wakati aliingia kukiti alisema atatuletea amani, vita atamaliza. Sasa hatujui anawaza nini.
M23 tena inaattaquer province yetu ya Nord Kivu. Alors mie kama vile raia wa Goma, question niko najiuliza, kwa nini ni sisi tu wananchi njo tunakuwa donc ba victime ya maguerre fulani fulani?
Kumie antukani souvenir mwa mbaya sana, serikali ipiganishe ile souvenir donc isiingie.
Upande wa jeshi, msemaji wake Meja Njike Kaiko alisema ni mapema mno kuthibitisha kitambulisho cha adui aliyevamia ngome zake na kisha kugongwa na kurudishwa alikotokea. Kundi la waasi wa M23 lilipigana na jeshi la serikali hadi kudhibiti mji wa Goma na baadaye kupigwa mnamo mwaka 2013 na kusambaratika, huku wapiganaji wake wengine wakikimbilia nchi za Rwanda na Uganda. Ripoti za mara kwa mara kutoka mashirika isiyokuwa ya kiserikali ilikuwa ikichapisha ripoti zinazosema kuwa wapiganaji wengi wa zamani wa M23 wakiongozwa na Sultani Makenga walikuwa wakiishi katika maeneo ya Rutshuru tangu mwaka 2017 na kwamba wamekuwa wakiungana mkono na kundi la waasi wa ADF wanaotenda uhalifu dhidi ya raia katika maeneo ya Beni na Ituri. Wakati hayo yakijiri katika mkoa wa Kivu Kaskazini, gavana wa mkoa wa Equateur Dieudonné Baloko Balumbu ametoa wito kwa jamii ya kitaifa na kimataifa kusaidia katika kumaliza kuenea kwa ugonjwa hatari wa Ebola. Gavana Dieudonné Boloko alisema kuwa virusi hivyo vimesambaa katika mitaa 7 ya afya jimboni humo ikiwa na jumla ya visa 62 mkiwemo vifo 24. Gavana huyo alidokeza kwamba mkoa wa Equateur uliopo kaskazini magharibi mwa DRC umekuwa na bahati mbaya na inaonekana kuwa umesaulika. Wiki iliyopita, shirika la afya ulimwenguni WHO lilisema lina wasiwasi juu ya kuenea tena kwa ugonjwa huo wa Ebola nchini DRC. Byobe Malenga, Dira ya Dunia, BBC.
Kwingineko, virusi vya korona havijasababisha vifo nchini Uganda isipokuwa kifo kimoja ambacho kimeripotiwa leo. Lakini taarifa zinaonyesha kwamba watu zaidi ya 10 wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa na vikosi vya usalama vinavyotekeleza maagizo ya kukaa ndani yaliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo.
Tuhuma za vikosi vya polisi, jeshi na wanamgambo maarufu kama LDU kutumia nguvu kupita kiasi zimeibuka wakati wa zuio la kutoka nje. Maafisa hawa huweka vizuizi barabarani, wanashika doria mitaani kuhakikisha kafyu inatekelezwa na hatua nyinginezo kama marufuku ya bodaboda kubeba abiria. Kutoka Kampala, Ali Mutasa na maelezo zaidi.
Wauza chakula katikati ya Kampala walikabiliwa na hasira ya vikosi vya usalama mwanzoni mwa uzio mnamo Machi. Wanawake hao wakichuuza matunda na wanasema walipigwa vibaya mno na kuzuiliwa wasiuze bidhaa zao. Si wengi wangelitabiri kwamba kutiisha maagizo ya uzuio kutafurutu ada.
Bwe tukeera enkya nga tweyiiyayiiya mu ngeri bweti, sente katubeezaawo.
Mjini Mukono, mashariki ya Kampala, nilikutana na Namugalu Mutasiga ambaye alifiwa na mwanawe wa kiume Eric, baba wa watoto watatu na mkuu wa shule mnamo Juni.
On the sixth week, that was on a Monday, they took him.
Katika wiki ya sita ambayo ilikuwa Jumatatu, walimpeleka thieta. Alikuwa hajambo akizungumza, lakini cha kusikitisha hakupona. Ni hapo maisha yake yalipokoma, hatujui vipi.
We don't know how.
Familia zaogopa wale wahusika huenda kamwe wasishtakiwe. Bibi Mutasiga anasema kwamba masikitiko yake makubwa ni kwamba wakuu bado hawajakiri kifo cha mwanawe.
I expect at least to have an apology if that
Kwa ufupi, natarajia kuombwa msamaha ikiwa polisi watasema wasamehewe kwa kitendo hicho. Mtu yuko mbali na wewe na bado unampiga risasi, wangeomba tu msamaha kwa kuwa maisha yake hayatarudi tena, na kwa sasa watoto wake ndio watakaotaabika. Endapo watalipa fidia kwa maisha yake na mimi niwasaidie watoto, hilo pia litakuwa jema, lakini hamna kitu, hakuna yeyote anayechukua jukumu.
any responsibility.
OC yagezezaako okubuzaabuza naye namala n'akkiriza nti piki yaabwe.
Kocha wa mpira Neli Kalema ambaye nilimkuta hospitali anasema tu anashukuru bado yungali hai kusimulia kisa chake. Anasema alishambuliwa na askari wa polisi akipanda pikipiki kumkimbiza zahanatini rafiki yake. Anasema hilo lilimfanya kuyumbayumba, akagonga ubamba wa saruji na kupiga kichwa chake.
Omutwe guntujja okufa obufi, epikipiki yantuusa
Kichwa changu hakiwachi kudunda, naijua namba ya pikipiki iliyotuhujumu. Ninachotaka ni kikosi cha polisi kutuonyesha nani alikiendesha usiku ule. Ukiwa ni doria wa polisi, kwa nini unamfukuza mtu fulani huku umezima taa? Ulikuwa wakati wa kafyu na kanuni tunazijua, lakini tulikuwa na dharura. Wangelitupa fursa ili tujieleze, pengine hata wangenikamata, lakini ningeliwaomba angalau wampeleke mgonjwa wangu hospitalini. Sababu pekee nilikuwa barabarani saa ile ni kwa sababu nilikuwa namsafirisha mgonjwa.
mulwadde.
BBC iliwasiliana na vikosi mbalimbali vya usalama vilivyotuhumiwa katika visa vyote viwili, lakini hakuna kilichotaka kutupa tamko kujibisha tuhuma hizo. Hadi leo kuna visa viwili tu ambamo washutumiwa wamefanyiwa mashtaka na kupatikana na hatia katika mahakama ya kijeshi. Mayowe ya umma kutokana na matukio kama hayo yamelifanya jeshi kuwaondoa mgambo wote wa LDU wasitumiwe ati kufunzwa upya. Ama kwa familia zenye majonzi, wengi kati ya wale tumeongea nao husema mchakato wa kufukuzia haki ni changamani na ghali, na hivyo vifo vya wapendwa wao vinawauma hata zaidi.
Shukrani kwa Kiali Mutasa. Tuelekee Rwanda ambapo raia wengi wamedai kushindwa kununua bima ya matibabu kutokana na kipindi kirefu walichokaa nyumbani kufuatia sheria kutotoka nyumbani iliyowekwa nchini humo katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Ukosefu wa bima ya matibabu ni hatari sana kwa maisha ya wananchi wa kawaida nchini Rwanda linapokuja swala la kutibiwa. Kiwango cha chini cha malipo ya bima ya matibabu ni franka 2000 tu kwa raia mmoja kwa mwaka mzima. Lakini sasa raia wanajimudu vipi hasa? Huyu hapa Yves Bucyana na taarifa hiyo kutoka Kigali.
Katika kijiji cha Bugesera kumekucha. Mama huyu nimemkuta nyumbani akiosha vyombo, lakini anawaza na kuwazua atakavyopata bima ya matibabu ya kuwezesha familia yake kutibiwa.
Korona yaduteje ibibazo byinshi. None se ko twahingaga ibijumba kubijyana ukabigurirwa nande bose bicaye ntawe uri gukora kubera ko korona itaraza.
Ugonjwa wa korona ulitusababishia matatizo mengi. Mimi naishi kwa kilimo cha viazi mbatata. Japo nilipata mavuno, lakini ningemuuzia nani?
Genda uwagiye gushakisha wahinze icyo kijumba wakimuhaga yagukubita nka sengisa ukayashyira hariya, n'ejo washakishiriza ahandi ugashyira hariya ukabona mituweli.
Hakuna pesa, kwani kila mtu alitakiwa kusalia nyumbani. Watu hawakushughulika ili kupata pesa. Kabla ya korona nilikuwa nauza mavuno yangu na kupata bima ya matibabu kwa urahisi.
None ibyo ntibyabayeho muri ibi bihe, ushyira hariya ukabona mituweli.
Sasa itakuwa vigumu.
Wananchi wengi hasa katika maeneo haya ya vijijini hawana kazi ya kudumu. Baadhi kama huyu ni vibarua.
Ingorane ni uko nta kazi twabonye ngo dukore, imirimo twari turimo nayo igahagarara, kuja mituweli
Tatizo kubwa ni kwamba tulikosa kazi. Tunategemea kazi za vibarua. Kwa hali ilivyo sasa, siwezi kupata franga za kununua bima ya matibabu. Hali ni ngumu na hatuna uhakika kama tutapata haueni.
bikoroha.
Serikali inagharamia huduma ya matibabu kwa yeyote anayeambukizwa virusi vya korona, lakini kwa magonjwa mengine lazima kila mwananchi awe na bima ya matibabu. Mwananchi asiyekuwa na bima ya matibabu inakuwa ngumu kumudu gharama ya huduma za hospitali. Hii ndiyo maana serikali imekuwa ikihamasisha wananchi kununua bima ya matibabu kwa msimu ujao ambao tayari umekwisha anza. Nyirarukundo Inyasien ni waziri mdogo anayehusika na masuala ya ustawi wa jamii.
Nta mpamvu yo kutishyura mitiweli.
Hakuna sababu yoyote inayoweza kuzuia mtu kununua bima ya matibabu. Tunachosema ni kwamba bima ya matibabu ni maisha kama vile tunavyohitaji kunywa maji au kupumua. Tuachane na kutafuta vijisababu. Lazima kila mtu ajue kwamba bila bima ya matibabu hakuna maisha.
Utagira ubwishingizi mu kwivuza.
Bei ya bima ya kiwango cha chini ni franga 2,000 na ya juu ni franga 7,000, yaani kati ya $1.50 na $6 kwa mwaka. Wananchi wanaitaka serikali kutoa bima ya matibabu kwa bure kutokana na matatizo ya kiuchumi walionayo ambayo yalisababishwa na COVID-19. Mamlaka ya bima ya matibabu hapa Rwanda imetangaza kwamba hadi kufikia sasa ni asilimia 28 tu ya wananchi waliokwisha lipia bima zao za matibabu.
Ni taarifa yake Yves Bucyana na moja kwa moja inanipeleka kwa mwenzangu Shedrack Mwansasu, yale ya Liverpool. Karibu.
Shukran. Asante sana Skola Kisanga. Tuanzie barani Ulaya, ni kwamba klabu ya soka ya Liverpool sasa rasmi ni kwamba jana waliweza kukabidhiwa taji lao la ubingwa wa ligi kuu ya soka ya England kwa msimu wa mwaka 2019-20. Hii ni baada ya kupata ushindi wa mabao 5-3 dhidi ya Chelsea na kujikusanyia alama 96 kileleni, alama ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Kocha wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp amezungumzia mchezo wao dhidi ya Chelsea.
So outstanding, to be honest. I was a bit afraid that I thought if the game is not that good, then
Kwa wazi mchezo haukuwa katika ubora wa hali ya juu. Mimi mwenyewe sipendi kushindwa kwa sababu huwa inaniumiza. Vijana wangu walijitoa leo hii na kuleta mchezo wa msisimko. Ulikuwa ni mchezo wa kusisimua haswa kwa pande zote mbili. Na katika hali kama hii, ukiwa uwanjani na unacheza na timu yenye ubora kama Chelsea na kuwashinda, inafanya kutoa kikombe kiwe chenye thamani ya kipekee.
so much worthy champions, I can't believe.
Hayo ni mambo ya Liverpool baada ya jana sasa kukabidhiwa taji lao. Lakini kwa upande mwingine, mchambuzi wa masuala ya soka kutoka nchini Tanzania Steven Lihawa, yeye ametoa maoni juu ya ushindi na ubingwa wa klabu ya Liverpool.
Liva alikuwa anahitaji matokeo. Kelele zinazoimbwa nje ya uwanja, "You will never walk alone, tuko pamoja na nyie," zinachagiza, lakini pia kuto kutoa taji kwa muda mrefu kulikuwa kuna wafanya Liva waamke zaidi. Yani kila mchezaji anasema nataka kushangilia hii mechi, nishinde, nitoe taji nikiwa nimetimiza ndoto zangu. Unacheza kwa kushambulia dhidi ya Liverpool ambayo imefunga magoli mengi msimu huu kwa counter attack. Muda ambao unamshambulia Liverpool ndio muda ambao Liverpool anakwenda kukuadhibu kwa pasi tatu ya nne amekufunga. Jurgen Klopp amefanikiwa sana kutengeneza kasi, kutengeneza usahihi wa matendo, lakini pia kutengeneza namna sahihi tunavyoweza kutengeneza goli kwenye mazingira ambayo sisi tulikuwa tumedidimizwa.
Sawa.
Liverpool kwa sasa wanatembea kifua mbele zaidi, kwa sababu ndani ya miaka miwili hakuna walichopoteza. Wao ni wababe, wameshinda Champions League msimu uliofuata, wameshinda taji la ligi kuu, na msimu uliopita wakati wanashinda Champions League ni msimu ambao walikwenda sawa na Manchester City mpaka dakika ya mwisho. Mashabiki wanatembea kifua mbele kwamba sisi ni washindi wa Ulaya katika namna yoyote ile. Kila mtu ananihofia mimi kucheza na Liverpool.
Ni mchambuzi wa masuala ya soka kutoka nchini Tanzania Steven Lihawa katika maoni yake juu ya mchezo wa jana huo. Skola Kisanga, vipi jana ulitazama mechi ya Liverpool dhidi ya Chelsea?
Mi Jurgen Klopp mimi namkubali sana na nazidi kumwambia kwa sababu hawashindwi kunyanyua mabango out, mambo yale ya Wenger out.
Watoto wa jana wanasema kipindi cha pili baada ya zile tatu za kufungwa Chelsea, lakini kipindi cha dakika 45 cha pili lilipigwa bonge la mbugi ya
Hatari. Unajua kama zisingekuja zile hivi unaita nini ule zile penalty kwa Kiswahili chake nini zinaitwa?
matuta.
Basi ngoja ishakuwa namna gani?
Haya, mimi nahitimisha dondoo za kimichezo jioni leo. Asante sana.
Asante. Shukrani sana Shadrack Mwansasu.
BBC.